Ni matumaini yangu huu mzima, na kama una changamoto yoyote ile, iwe ni ya kiafya na kadhalika, basi pole sana, na Mwenyezi Mungu atakujalia kila kitu kiweze kwenda sawa. Tunaendelea na simulizi ya Mama Bilionea, na hii ikiwa ni sehemu ya tatu. Sehemu ya pili tuliishia pale ambapo mama yake na Kandida hali yake imebadilika ghafla, ameanza kuumwa tena. Sasa nini ambacho kinaendelea katika simulizi hii? Usikose kufuatilia. Unaweza ukaniita Della Simulizi, na hii ni sehemu ya tatu ya simulizi ya Mama Bilionea. Sikuwa na namna, ilinibidi niendelee kufanya shughuli za pale nyumbani kwa wakati huo. Na ilipofika usiku, tukiwa tumelala, hali ya mama ilibadilika. Alianza kupata maumivu makali zaidi, na hata nilipompa dawa haikusaidia lolote. Usiku kucha mama alikuwa akilia kwa uchungu, na wadogo zangu Renata na Tumaini waliamka huku wakimwangalia mama, kisha nao wakaanza kulia. Wakati huo mimi nilikuwa namwangalia tu mama huku nikimwomba Mungu amsaidie. Nilijisemea moyoni mwangu, nikimwangalia mama yangu nakosa matumaini. Ah, kwa nini mama anaumwa hivi? Jamani, tizama wadogo zangu wanalia. E Mungu tusaidie, hatuna msaada mwingine zaidi yako. Baba mwenyewe yupo gerezani, nani atatusaidia? Nilijikaza huku nikisali na kumwomba Mungu atusaidie. Ilipofika asubuhi, mama alikuwa amechoka sana kiasi kwamba sasa alikuwa amenyamaza kimya, huku akionyesha kuwa amekata tamaa. Nilimtizama mama kisha nikazungumza na kusema, "Mama, usio na wasiwasi. Jana kuna pesa nilipata wakati nikiwa katika biashara. Twende nikupeleke hospitali." Wakati huo mama alikuwa ananitizama tu kwa macho ya upole. Kisha akasema, "Mwanangu, nimechoka sana. Tena nimechoka kwenda hospitali. Hiyo pesa iweke tu, itawasaidia hapa nyumbani. Mimi niache tu, Mungu ndiye atakayeamua kuhusu maisha yangu." Aliongea mama kwa uchungu sana. Wakati mama akiwa anazungumza yale maneno, machozi yalinibubujika huku nikimsisitiza nimpeleke hospitali, kwani alionekana kupoteza matumaini kabisa. Niliamua kumsisitiza huku nikisema, "Mama, usikate tamaa. Tunakupenda sana mama. Twende tu nikupeleke hospitali mama, utapona." Niliendelea kumbembeleza. Mama alinijibu na kusema, "Hapana Kandida mwanangu. Tizama baba yako yupo gerezani na alipata matatizo kwa sababu yangu, na hakuna mtu wa kutusaidia tena. Kama nikienda hospitali lazima watahitaji pesa nyingi. Utapata wapi mwanangu? Wewe bado ni mdogo kuhangaika kutafuta pesa. Usijali, Mungu pekee ndo atakayenisaidia mwanangu." Mama alikuwa akizungumza kwa uchungu kwa sababu alikuwa amekata tamaa na hali yake ilikuwa si nzuri, kwani mwili wake ulionekana kukosa nguvu ya kufanya lolote. Nilikuwa nimeketi huku nikiwaza, nani atanisaidia mimi? Ah, jamani, lakini nimekumbuka yule mama bilionea niliyekutana naye wakati nauza matunda, aliniahidi kunisaidia. Hebu ngoja nimpigie simu nimuombe, labda atanisaidia kumpeleka mama hospitali. Niliwaza na kukimbia haraka chumbani kuchukua kile kikaratasi nilichokuwa nimeandika namba ya yule mama. Nilichukua simu ya mama na kuanza kujaribu kuipiga ile namba. Mwanzoni simu iliita tu bila kupokelewa, lakini baadaye mama bilionea alinipigia simu yeye mwenyewe, kisha akaanza kuuliza na kusema, "Halo, nani mwenzangu? Nimekuta umenipigia, nilikuwa mbali na simu." Aliongea mama bilionea huku nikiwa na sauti iliyojaa wasiwasi mwingi. Nilimjibu na kusema, "Shikamoo mama bilionea, ni mimi Kandida. Nilikuwa nimekupigia simu kwa sababu Mama yangu anaumwa sana. Kama unaweza kunisaidia, tafadhali nisaidie. Niliongea moja kwa moja na kumjulisha hali halisi ya mama yangu. Mama bilionea alinijibu na kusema, oho, Kandida, pole sana, pole sana. Sasa mama anaumwa, si umpeleke hospitali au umeshampeleka hospitali? Aliniuliza mama bilionea. Nilimjibu na kusema, hapana, sijampeleka hospitali kwa sababu sina pesa. Najua gharama za hospitali ni kubwa na hali ya mama yangu ni mbaya sana. Nilizungumza naye na kumweleza hali ya mama na yale yote ambayo tumepitia. Alisikitika sana na kuniomba nimwelekeze nyumbani ili aje kumuona. Baada ya kumwelekeza hakuchukua muda, alifika hadi nyumbani. Ilikuwa ni mida ya saa 6 za mchana. Wakati huo mama alikuwa amepumzika kitandani. Nilimpeleka hadi chumbani, kisha nikamkaribisha na kusema, karibu mama bilionea, mama yangu ni huyu hapa, hali yake ni mbaya sana, naomba utusaidie, naomba utusaidie, Mungu atakuzidishia. Pale chumbani mazingira yalikuwa ya kawaida sana kiasi kwamba kulikuwa hakuna sehemu ya kukaa. Mama bilionea alizungumza na kusema, Kandida, mama yako anaumwa sana, inabidi tumkimbize hospitali, kwani anavyoonekana hali yake sio nzuri kabisa. Haraka nilikimbia kuwaita majirani, walimsaidia mama na kumuingiza katika gari la mama bilionea, na moja kwa moja tukaelekea hospitali. Baada ya kufika hospitali, mama alichukuliwa haraka na kupelekwa katika chumba cha uchunguzi zaidi. Mama bilionea alinifariji nisiwe na wasiwasi, kwani hali ya mama itakuwa njema. Baadaye, baada ya mama kufanyiwa uchunguzi na daktari, mimi pamoja na mama bilionea tuliingia katika chumba cha daktari. Daktari alianza kuzungumza huku akisema, karibuni mketi, karibuni. Tulisogea na kuketi. Mama bilionea alimuuliza daktari, vipi hali ya mgonjwa? Daktari alimjibu na kusema, kuhusu mgonjwa, hali yake si nzuri sana. Kutokana na uvimbe aliokuwa nao, kidonda alichonacho hakijapona vizuri, lakini pia anahitajika kufanyiwa upasuaji mwingine, ila si kwa hapa Tanzania. Itabidi asafiri kwenda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu zaidi, alizungumza daktari kwa msisitizo. Wakati wote nilikuwa namsikiliza daktari kwa umakini, nilihisi kama nachanganyikiwa kabisa baada ya kusikia alichokisema daktari. Kisha nikasema, ati nini? Mama tena akafanyiwa upasuaji nje ya nchi? Mungu wangu, haiwezekani. Nani atakayetusaidia pesa za kumpeleka mama huko? Pesa za matibabu kwa hapa hapa tu tumeshindwa. Halafu kweli kumsafirisha tena mama kwenda kutibiwa nje ya nchi itawezekanaje kwa kweli? Mama bilionea alinisii nitulie kwa sababu nilikuwa katika hali ambayo sio ya kawaida. Baadaye daktari alitupatia dawa na kusema kuwa zitamsaidia mama kutuliza maumivu, lakini inabidi ipatikane pesa kiasi cha shilingi milioni 9 ili mama akafanyia upasuaji India. Je, mama bilionea? Nilikuwa katika wakati mgumu kwa sababu sikujua nini hatima ya maisha ya mama yangu. Wakati wote nilikuwa nawaza, baba yangu yupo anatumikia kifungo gerezani, mama anaumwa, kinahitajika kiasi kingine tena cha pesa, shilingi milioni 9 ili akafanyia upasuaji India. Mimi bado ni msichana mdogo, nikijiangalia nina majukumu ya kulea familia. Sielewi nini kitatokea katika maisha yangu, na kama nisingekutana na huyu mama bilionea, sijui hali ya mama ingekuwaje. Mama yangu si angekufa jamani. Niliwaza sana na machozi yalikuwa yakinibubujika bila kuisha, ijapokuwa mama bilionea alijitahidi kunibembeleza. Baadaye daktari alituruhusu tuondoke na mama, kwani zile dawa alizompa zilimsaidia kutuliza maumivu makali aliyokuwa akiyasikia. Hali yake ilionekana kuwa njema, Lakini sasa alikuwa ni mtumwa wa dawa, kwani kila siku alitakiwa kumeza dawa hizo kwa ajili ya kutuliza maumivu. Dawa zilikuwa zinauzwa kwa gharama kubwa. Kama asingekuwepo mama bilionea, nisingeweza kuzinunua. Mama bilionea alinunua dawa za mwezi mzima. Nilimshukuru sana kwa moyo wake wa kujitolea. Mama aliendelea kutumia dawa, ijapokuwa daktari alitusisitiza itafutwe hela haraka mama akafanyiwa upasuaji, kwani baadaye tatizo linaweza kuwa kubwa zaidi. Tukiwa nyumbani, mama alikuwa katika hali ya kawaida, kwani zile dawa zilimsaidia sana, na kwa wakati wote huo hakutaka baba afahamu chochote kuhusu hali yake. Na sasa ikiwa imepita wiki moja tokea mama atoke pale hospitalini, mama bilionea alikuja tena nyumbani kutujulia hali. Tulifurahi sana, kwani alikuwa ni mtu wa muhimu sana kwetu. Nilimkaribisha na kusema, karibu mama bilionea, karibu sana. Alikaribia ndani na kuketi pamoja na mama kwenye mkeka, huku mimi nikiwa jikoni naandaa chakula. Baadaye mama bilionea alimwambia mama kuwa, kwa nini mama Kandida nisiondoke na huyu Kandida nikaishi naye nyumbani kwangu? Atakuwa msaidizi wangu, nitakuwa namlipa mshahara na hiyo pesa itawasaidia sana katika mambo mbalimbali hapa nyumbani kwenu. Mama alishukuru sana, kisha akasema, sijui hata nikushukuru vipi wewe. Yaani umetusaidia sana. Nashukuru sana, Mungu atakuzidishia. Sina la kusema. Mimi nipo tayari mwanangu aende akafanye kazi kwako, kwa sababu hali yangu mimi ni mbaya, wadogo zake wanahitaji kusoma. Baada ya mama kuniambia kuwa sasa nitaenda kuishi kwa mama bilionea kumsaidia kazi mbalimbali, pia nilifurahi, lakini nilikuwa na wasiwasi huku nikisema, sasa mama, nani atakusaidia kazi hapa nyumbani? Nawe hali yako haitabiriki mama. Mama alinijibu huku akionyesha kutokuwa na wasiwasi wowote. Kisha akasema, mwanangu, usiwe na shaka. Mimi hali yangu inaendelea vizuri. Dawa ninazotumia zinanisaidia sana tu. Wewe nenda kafanye kazi. Na tena mama bilionea ameniambia kila siku ya Jumamosi na Jumapili utakuwa unakuja kulala hapa nyumbani. Kwa hiyo hakuna tatizo. Aliongea mama huku akiwa na matumaini makubwa. Sikuwa na kipingamizi. Nilikubali ombi la mama bilionea, kwani sasa nilijua naweza kuisaidia familia yangu bila matatizo yoyote. Ijapokuwa mawazo yangu yote yalikuwa ni juu ya matibabu ya mama na baba yangu aliyepo gerezani. Niliwaza sana siku atakayoachiwa huru kutoka gerezani. Maisha yalibadilika. Sasa nilihamia kwa mama bilionea maeneo ya Mikocheni katika jumba la kifahari lililosheheni vitu vya thamani. Nilikuwa nashangaa kila kona, yani kila nilichokuwa nakiona, kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuingia katika nyumba ya kifahari namna ile. Kila nilichokiona mbele yangu kilikuwa ni kigeni. Mama bilionea alinikaribisha huku akisema, karibu Kandida, jisikie huru, hapa ni nyumbani kwangu. Aliongea mama bilionea. Wakati huo mimi nilikuwa nashangaa kiasi kwamba nilijiona mchafu hata kukalia masofa yaliyokuwa yanaonekana ya kisasa. Kisha nikasema, mama bilionea, nyumba yako ni kubwa sana, nzuri pia. Unaishi mwenyewe au unaishi na watoto wako? Niliuliza swali ambapo mama bilionea alinyamaza kidogo na kunijibu huku akisema, naishi na wafanyakazi wangu, wapo vijana wanne. Sasa kwa bahati mbaya, sikubahatika kupata mtoto katika maisha yangu. Aliongea mama bilionea. Nilimwonea sana huruma, kwani alionekana tajiri na mwenye pesa nyingi, lakini kumbe alikuwa hana mtoto. Mama bilionea alinitizama kisha akasema, lakini kwa sasa nimepata mtoto ambaye ni wewe mwanangu Kandida. Nitakupenda sana. Usijali, maisha yako sasa yanabadilika. Niamini mimi. Wewe ni mwanangu, nimekupenda sana Nitakusaidia kwa kila jambo. Aliongea mama bilionea huku akinishika mkono na kunipeleka kunionyesha chumba nitakachokuwa nalala. Kilikuwa ni chumba kizuri sana. Ilinibidi nianze kufundishwa kutumia kila kitu kwa sababu nilikuwa sijui lolote. Lakini mama bilionea alinionyesha upendo wa hali ya juu, kwani hata kazi niliyokuwa natakiwa kuifanya sikuiona. Muda mwingi nilikuwa nikiangalia video tu. Niliishi kama mtoto wake wa kumzaa na alikuwa akinipa pesa nyingi sana. Baada ya mwezi mmoja nikiwa naendelea kuishi na mama bilionea, maisha yangu yalibadilika, kwani nilikuwa sina matatizo yoyote, ijapokuwa tatizo kubwa lililokuwa moyoni mwangu ni kuhusu mama yangu kwenda kutibiwa India na baba yangu aachiwe huru kutoka gerezani. Siku moja nikiwa nimejipumzisha sebuleni, huku nikiwa nazungumza na nafsi yangu, maisha yangu yana msalaba mzito sana. Hapa nilipo naishi maisha ya kifahari, lakini sijui nini hatima ya mama yangu na hata baba yangu. Yaani kama ikiwezekana mama bilionea angenikopesha kiasi cha pesa ili nimpeleke mama India akatibiwe. Halafu mimi nitamfanyia kazi zake bila hata ya kunilipa chochote. Sijui atakubali. Nilikuwa nikiwaza na kujiuliza maswali mengi bila ya kupata majibu. Mama bilionea alifika muda huo akiwa anatokea katika shughuli zake za kila siku. Kisha alinisalimia na kusema, "Haujambo Kandida, habari za hapa nyumbani?" Ilikuwa ni sauti ya mama bilionea ambayo nilihisi kuisikia kwa mbali, lakini kutokana na mawazo niliyokuwa nayo nilikuwa kimya kana kwamba sikumsikia akinisalimia. Kisha alisema, "He, we mtoto, unawaza nini? Mbona nakusalimia umekaa kimya? Ina maana hunisikii au?" Alisema mama bilionea kwa sauti kali kidogo. Kisha nilishtuka na kusalimia. "Ah, samahani mama, shikamoo. Nilikuwa sijakusikia, nilipitiwa kidogo. Samahani sana mama." Nilinyanyuka huku nikiwa naongea kwa sauti iliyokuwa na hofu kidogo. Mama bilionea alinisihi niketi, kisha akasema, "Una matatizo gani? Si nilishakwambia kama kuna tatizo lolote usisite kuniambia. Kwani unajipa mawazo hivyo mwanangu? Mimi nipo kwa ajili yako. Kandida, nimeamua kukusaidia kwa lolote lile, mimi nitakusaidia. Usiwe mtu ambaye una mawazo hivyo, sawa?" Aliongea mama bilionea. Baada ya kumsikia mama bilionea akiniambia nimweleze matatizo nilionayo, pale pale niliamua kumweleza kila kitu kwamba nahitaji anisaidie kiasi cha pesa kwa ajili ya matibabu ya mama, na siku zote nitaendelea kufanya kazi kwake bure. Yaani nitaendelea kufanya kazi kwake bure bila malipo. Mama bilionea alitabasamu kisha akasema, "Kandida mwanangu, usijali kuhusu hali ya mama yako, mimi nitakusaidia tena bila malipo yoyote. Mshahara wako nitaendelea kukulipa na mama yako nitampeleka hospitali. Sawa?" Sikuamini kile ambacho nakisikia. Nilijihisi kupata faraja moyoni mwangu. Kisha nikasema, "Asante sana mama bilionea, Mungu atakuzidishia. Sikuwahi kufikiria kwenye maisha yangu kama kuna mtu naweza kukutana naye akanisaidia kwa kiasi hiki. Asante sana, Mungu akubariki. Nilimshukuru sana. Mama bilionea alinyanyuka na kuelekea chumbani kwake. Alipoingia chumbani, aliniita na kunitaka nimfuate. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuingia katika chumba cha mama bilionea tangu nilipoingia katika ile nyumba ya kifahari. Ndani ya kile chumba kulikuwa kumepambwa na vioo vya dhahabu kila kona na kila sehemu ya chumba, kuanzia mapazia hadi shuka la kitandani, vyote vilikuwa vya rangi nyekundu. Nilishangaa uzuri wa chumba kile, kisha nikasema, "Mama bilionea, chumba chako ni kikubwa na ni kizuri sana." Nilizungumza huku nikiwa napepesa macho huku na kule, nikishangaa uzuri wa kile chumba. Mama bilionea alinisihi niketi huku akisema, "Asante sana Kandida, karibu uketi."
Nilijisogeza na kuketi katika sofa lililokuwepo pembezoni kidogo na kitanda. Mama bilionea alianza kuzungumza huku akisema, kuna jambo ningependa ulifahamu Kandida. Wewe ni msichana mdogo na mrembo sana. Nataka nikusaidie ili na wewe uweze kuwa tajiri kama mimi, alizungumza mama bilionea huku akinitazama kwa umakini. Nilifurahi kusikia vile, kisha nikasema, kweli mama, inawezekana na mimi nikawa tajiri kama wewe? Mbona nitafurahi sana, kwani nitaweza kuisaidia familia yangu. Mama bilionea alinyanyuka na kuchukua kitambaa chekundu kisha akanipa nikishike mkononi huku akisema, Kandida, hiki kitambaa ulichokishika kinaweza kukusaidia wewe kuwa tajiri maisha yako yote. Nilishangaa, kwani kile kilikuwa ni kitambaa tu, kinawezaje kunifanya mimi kuwa tajiri? Niliuliza Mama bilionea. Mama bilionea aliendelea kuzungumza huku akisema, usishangae Kandida, katika haya maisha inabidi uwe mjanja na mwenye kufahamu mambo mengi sana. Kwani wewe upende kuwa na pesa nyingi na nyumba ya kifahari kama hii ya kwangu? Eti Kandida? Aliniuliza mama bilionea. Haraka nilimjibu na kusema, napenda kwa kweli kuwa tajiri mama, kwani nimeishi maisha ya shida sana. Nisaidie na mimi niweze kufanikiwa. Nilizungumza huku nikionyesha uso wenye furaha. Mama bilionea alinijibu na kusema, sasa usijali, unaweza kuwa tajiri, ila inabidi ukubaliane na jambo moja. Unatakiwa kupoteza kila kitu cha muhimu sana kwako ili uweze kufanikiwa kama mimi, alisema mama bilionea. Alipozungumza vile, nilinyamaza kidogo, kisha nikawa natafakari. Kitu gani hicho mama? Kwani kwa shida nilizo nazo niko tayari kufanya lolote ili nifanikiwe. Mama bilionea alicheka kidogo kisha akasema, hey, nimefurahi kusikia hivyo mwanangu. Sasa leo tuishie hapo, lakini hicho kitambaa nenda nacho, utalala nacho kitandani kila siku, usikiache hata siku moja. Umenisikia Kandida? Usikitupe hicho kitambaa, sawa eh? Aliongea mama bilionea huku nikiwa nimekishikilia kile kitambaa mkononi. Nilinyanyuka na kusema, sawa, hakuna shaka, asante sana, nitakitunza vizuri hiki kitambaa. Siwezi kupoteza kabisa zawadi yako mama bilionea. Sikujua nini maana ya kile kitambaa. Niliondoka na kuelekea chumbani kwangu na kukiweka kitambaa kwenye kabati langu la nguo. Sasa nikiwa pale chumbani nilikuwa nikiwaza sana. Hivi kweli mama bilionea anaweza kunisaidia mimi nikawa tajiri kama yeye? Na hiki kitambaa sijui kinamaanisha nini? Na tena ameniambia hiki kitambaa ndio kitanifanya niwe tajiri. Sijui. Labda kweli nitakuwa tajiri. Mimi natamani kweli niwe tajiri. Maisha yangu yamekuwa ya shida sana. Yaani itabidi tu nimsikize mama bilionea anipe mbinu za kuwa tajiri. Mama yangu anahitaji pesa nyingi kwa ajili ya matibabu. Na nikiwa na pesa nyingi mimi, baba yangu naenda kumtoa gerezani mara moja. Niliwaza sana siku hiyo. Na nilifurahi kwa sababu nilijua sasa naweza kupata msaada kutoka kwa mama bilionea. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 4 ya simulizi hii ya Mama Bilionea. Mimi naitwa Della Simulizi. Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii ya Mama Bilionea.